Lewana mzee baba amekubali kibendi. Sijaka.
Halo?
Shakubali.
Amekubali kwamba nani yake?
Eh.
Kwa nini?
Kuna vitu nimemtishia mwenyewe hakubali. Alikuwa apokei simu, alafu ni toka ameenda Dubai.
Mm.
Nilikuwa nikimpigia hataki kupokea.
Mm.
Ila sasa hivi kakubali.
Na akukwambiaga kwa nini hataki kupokea?
Alikuwa ananiambia hamna nani, sijui wala mtandao, mambo mengi. Hata aliporudi huku nilikuwa pia nampigia pia apokei, alikuwa ameblock.
Ah, au alikuwa anataka kuikataa huku.
Eh,
Lakini bora amekubali jamani.
amekubali.
Na nyie mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Huu ni mwezi wa 5 kama sio wa 6. Mimi mara kuna clip alikuwa ananitumia nikaona ilikuwa ni kweli.
Kwa nini? Clip gani?
Kuna clip alikuwa ananitumia alipokuwa anajibizana na
Ah. Clip zinakuwa zinakuwa wanajibizana kivipi?
Bwana, hayo ni mambo ya familia, tuachane nayo.
We ni wa Arusha ni wa Dar?
Kigari.
Ah, wa Kigali, lakini uko Dar. Ah, watu wa Kigali nyie mnakuaga wazuri nyie.
Kwa sababu gani?
Ah, watu wa Kigali wazuri. We, Wanyarwanda.
Mbona kawaida tu Sudi.
Ah, wapi?
Sema mwenyewe alikuwa anasema mzee ni Mswahili.
Eh.
Anaongea sana. Ana mambo ya Kiswahili.
Afu nyewe Wanyarwanda hajakwambia tu ukweli. Ukweli nyewe Wanyarwanda ni wazuri.
Alikuwa anasema, lakini sasa ndio hivyo alitaka kuleta janja janja.
Ndio maana AY naye ikaenda kuchukua Rwanda.
Sudi wewe.
Na mimi naye naenda kuchukua Rwanda.
Haya. Ni kweli.
Petit naye Rwanda.
Sasa sijui.
Ila kwani nyie mna mpango endelevu wa kuendelea na mahusiano?
Ndio hivyo. Ndio.
Hapo sawa. Na mtapendezea.
Kwa sababu
No, nakuona wewe mzuri na yeye unajua hivi huko, yani anapendeza. Vitu vinaenda.
Haya.
Hapa Bongo unafanya nini?
Nafanya
Ah, mambo ya mikopo mikopo. Basi mimi nawaombea bwana mdumu bwana na Petit.
Kukiwa na chochote mimi nitakwambia.
Mdumu miaka kama yote, muoane. Mkazania akuoe.
Sawa.
Haya, akuoe kabisa shemeji yetu wa Rwanda.
Umeona eh?
Tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Je, Petimani anazungumziaje hili swala? Umesikia hizi stori za yule demu wa Kinyarwanda?
Kwamba
Ah, yule kwamba ana kibendi chako nini?
Azae bwana, sio Waislamu sasa tukatae watoto. Watoto ni baraka kwetu mzee baba. Mimi watoto kwangu ni baraka sana, na sina mtoto na kwanza na mtoto mmoja tu. Kwa hiyo nahitaji waongezeke, familia iwe kubwa na zaidi. Yeye kama ana kibindi changu azae, sio muda wa maneno mzee.
Au sio?
Mzee baba azae tu baba.
Na wewe umeamua kupiga mashuti ya mbali kama AY.
Baba. Eh?
Umeamua kupiga mashuti ya mbali kama AY.
Mzee bwana, hizo story tu.
Story vipi na mtoto mkali yule bwana?
Au sio? Hata mimi mwenyewe si mkali. Mimi sio mkali mzee baba.
Cause ndoa yako ndio ilishavunjikaga ile.
Eh?
Ndoa yako ndio ilishavunjika.
Haya, sasa hayo ni maisha private ya kwangu ya ndani. Kwa hiyo ya nje tunaweza tukaongelea, lakini ya ndani achana nayo tu.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau